Utaniruhusu nimwache asalimiane.
Ambaye pia ni waziri wangu.
Watu wa Mavoko hamjambo. Nimesema asante sana kwa rais wetu kutembelea hapa hivi leo kufanya maendeleo. Hapa kulikuwa na shida ya maji kwa muda mrefu, sasa shida ya maji tunatatua. Na vile rais wetu amesema, wananchi wanataka maendeleo, sio maandamano na siasa ya pesa nane. Nataka kusema mambo mawili. Jambo la kwanza ni hili. Hawa ndugu zetu ambao wamekuwa waking'ang'ana huko na maandamano, nataka kuwakumbusha historia ya kwamba walisema huko Moi must go, Moi must go. Moi akamaliza sheria, akafanya kazi yake, akamaliza, akaenda nyumbani kupumzika. Wakakuja wakasema Kibaki must go, Kibaki must go. Kibaki akatawala, akamaliza, akastaafu. Wakasema Uhuru and Ruto must go, Uhuru must go. Uhuru akamaliza miaka 10 akaenda nyumbani. Sasa wanasema William Ruto must go. Wacha niwaambie, William Ruto atamaliza kazi yake miaka yake yote, alafu Mungu atachagua kiongozi mwingine anayetaka aendelee na Kenya. Wajue ya kwamba Mungu ndio anachagua viongozi, sio siasa ya kuharibu nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo rais, nataka kuambia mimi kama former governor, wewe fanya kazi yako. Hawa watu wa Mavoko ni watu wa maendeleo. Na mwisho, nataka kumshukuru dada yangu hapa Wavinya Ndeti. Nataka kusema kiongozi, kama umetoka kwa mamlaka, mwachie mwenzako aendelee na kazi. Mimi nataka Wavinya Ndeti aungwe mkono na watu wa Machakos na viongozi, afanye kazi yake. Mimi ningependa kuona amefanya kazi nzuri zaidi kuliko ile nilifanya, kwa sababu akifanya kazi nzuri ni mwananchi anaendelea, si ndio? Asante na Mungu awabariki.
Haya. Thank you very much. Niko na viongozi alafu Wavinya.